Wa muungano wa wahudumu wa afya nchini unafanyika hii leo huko Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, ikitazamiwa kujaza nafasi za viongozi wote nchini. Haya ni kwenye ujio wa msukosuko kati ya serikali wenye maudhui ya mishahara na hali bora ya maeneo ya kufanyia kazi. Mwandishi wetu yupo kwenye andalizi hilo na tunaungana naye kwa njia ya moja kwa moja, Willy Dennis Njiru, na kuona hapo. Hujambo, andalizo hili linaendelea vipi huko Naivasha?
Naam, asanti sana mwenzangu, ni buheri wa afya mwenzangu Eva Rugal, studioni zetu jijini Nairobi, mbashara kutoka fukweni mwa ziwa Naivasha katika hoteli moja hapa, ambapo jinsi ulivyotangulia kujuza watazamaji wetu ni kwamba uchaguzi huo huenda ukang'oa nanga wakati wowote kutoka sasa, na tutakuwa tukiwa na viongozi wapya baadaye watakuwa wakiangazia masuala yanayowahusu viongozi hawa humu nchini. Itakumbukwa kwamba kuna zaidi ya wanachama zaidi ya 32,000 na hawa tu ni viongozi wa maeneo hayo kote nchini, na bila shaka mengi tu ya masuala ya afya ambayo yamezidi kusemwa katika kikao hiki ni yale ambayo yako wazi kwenye ngazi za umma, lakini tuna viongozi hawa ambao wataweza kutujuza tu kwa kifupi tu ni kipi kinaendelea na ni masuala gani ambayo tuzungumzie.
Nashukuru sana kwa majina, naitwa Anthony Karuga. Mimi ni afisa tibabu ambaye amesomea mambo ya magonjwa ya macho. Nafanya kazi katika hii kaunti ya Nakuru. Sisi tuko na changamoto moja ambalo tangu wakati tulifanya uzinduzi wa hii bima mpya ya afya, ambapo tumeona kwamba wale afisa tibabu wetu wote wametengwa kupeana huduma ya hii SHA, na ni maombi yetu kwa rais na waziri wa afya ya kwamba wasiwe wanatenga watu kwa kutumia majina ya kazi. Sisi ndio tunapeana huduma kubwa kabisa ya macho. Asilimia 90 ya wagonjwa wa macho wanahudumiwa na afisa tibabu wa macho, na ambayo asilimia zaidi ya 90 ya upasuaji pia inafanywa na the same same hiyo timu moja hiyo. Maombi yetu ni ya kwamba zile dosari wameweka kwenye uanzilishi wa hii huduma ya SHA ambayo wagonjwa sasa wanabidi wanaumia, na ukijua kwamba rais amesema anataka Wakenya wote wawe chini ya huduma ya afya, lakini hiyo huduma ya afya ambayo Wakenya wote wako, wengi wa Wakenya hawapati. So tunaomba ya kwamba hiyo dosari kidogo ambayo iko ihalalishwe, la sivyo kutakuwa na shida kubwa sana ya kupeana matibabu ya macho. Asante.
Asante, wacha tumpate kiongozi wenyu hapo wa kitaifa aweze kutueleza mawili matatu.
Asante sana. Mie naitwa Wachira Peterson, mwenyekiti wa muungano wa maafisa tabibu ama Kenya Union of Clinic Officers. And today we are here because we are having a few challenges other than the elections that we are doing with SHA. And I must start by saying that we are calling on the president to sack the SHA board. And the reason as to why we are calling on the president is because they are letting him down. Because we know the president told us that he wants a social health authority that will give Kenyans social health insurance for the purposes of ensuring that we actualize the universal health coverage. But in doing that, he also said that we must not leave any Kenyan behind. And the SHA board that we are having right now is excluding facilities registered by clinic officers, is hindering the clinic officers from authorizing for procedures. And this has meant that more than 6 million Kenyans are unable to access healthcare over the past 1 month. We have engaged the CS, we have engaged the PSS, we have engaged the SHA board, and nothing is forthcoming. And so our advisory council has actually directed us that from Monday, starting with Monday, we are starting demonstrations each and every Monday. We will be calling for the sacking of the SHA board. And after 21 days, that is on 23rd of December, if this will not have happened, all the clinic officers, the 32,000 clinic officers across the country, we are going to down our tools and strike and let SHA work with whoever they want to work with. Yes.
Naam, bila shaka umeweza kuelezea kwamba SHA inayo pesa nyingi kuliko NHIF na bila shaka hizi fedha hazifiki. Labda kutoka taaluma yenu ni kipi ambacho kinaweza fanywa kilicho pengo ili kuhakikisha kwamba hili linafanyika kwa msururu ambao ni taratibu tu?
Asante sana. The problem we are having with SHA, and especially the capitation you are seeing down here, is because the funding model is lopsided. And by this I mean that we have three funding models for the three categories of services. In the primary healthcare, we are getting exchequer, and the money is limited.
But the money Kenyans are contributing, which is a lot, and about 133 billion, cannot be used in the dispensary and the health center. And so we are calling on Parliament, and we will be doing this as we hit the streets, that we must amend the law to allow the money Kenyans are contributing to start from the dispensary level so that they can have enough money to manage them down there. I do not have to complicate to go to level 4 so that I can be able to access the money that I'm contributing.
Naam.
Yes.
Asante sana kwa muda wenu. Naam, Ruga Ival, umesikia hapo kutoka kwa viongozi wa kitaifa, wahudumu wa afya hapo wakitotoa, kumbuka hawa wa kila siku katika sehemu tofauti hapa nchini, na kufuatia hili ni wazi kwamba ni vizuri rais akaweze kusikia kutoka kwao kama jinsi ambavyo wameweza kupitisha pale. Na kwenye taarifa zetu tutakuwa tukiangazia swala hili kumradhi, na vile vile ni nani atakayechukua cheo gani. Kumbukwa rais, naibu wake, katibu mkuu, hivi ni vyeo ambavyo vinaweza kuwa vikiwaniwa katika kipindi kifupi kijacho. Ni hayo tu kwa sasa kutoka upande huu wa Naivasha. Kwako Ruga Ival.
Naam, asante sana Willy Dennis Njiru, tukimpokea moja kwa moja kutoka mtaa wa Naivasha katika uchaguzi huo wa shirika la madaktari tabibu hapa nchini Kenya. Taarifa pia ambayo tutakuwa tukikuletea kwa njia ya Kenya kwenye taarifa zetu za saa 1 na saa 3.